Tumepata wagonjwa katika halmashauri za Arusha mgonjwa mmoja, Chalinze wagonjwa wawili, Igunga mmoja, Kahama manispaa mmoja, Kalambo mmoja, Kigoma DC wawili, Kwimba mmoja, Masasi TC mmoja, Mvomero wawili, Rorya DC wawili na manispaa ya Ubungo wawili. Hata hivyo, vigezo vya kuwa halmashauri hizi hazikukidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wana wagonjwa wa surua, lakini katika zile sampuli 5 ambazo zimechukuliwa katika wilaya husika ndani ya mwezi mmoja na tumezipeleka maabara, hawakupata positive zaidi 3 au zaidi. Kwa hiyo sasa jumla tukichukua wale wagonjwa 38 ambao wako kwenye zile wilaya halmashauri 7 zenye mlipuko na wagonjwa hawa wengine, kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti tumethibitisha kuwa na wagonjwa wa surua 54. Hata hivyo tunamshukuru Mungu hakuna kifo kilichotolewa taarifa kutokana na ugonjwa huu. Na tumechambua zaidi wale wagonjwa 54 umri wao. Kwa hiyo 48 walikuwa na umri usiozidi miaka 15 na wagonjwa 6 walikuwa na umri wa zaidi ya miaka 15. Katika kudhibiti ugonjwa huu, wizara imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wahisiwa kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa na tetesi katika ngazi ya jamii. Tuna watu kule katika kila kituo cha kutoa huduma za afya ambao ndio wanafuatilia taarifa au tetesi za uwepo wa magonjwa kupitia mfumo wetu wa tunaita Integrated Disease Surveillance System. Of course ndio maana Dr. Beatrice yuko hapa, ni eneo ambalo tunataka pia kuliimarisha, maana hawa sio tu watatuambia kwamba kuna mtu ana homa na vipele, lakini pia wanaweza wakasema dalili nyingine za corona, dalili za magonjwa mengine ya milipuko, kipindupindu. Kwa hiyo ndio watu ambao sasa hivi tunawekeza nguvu zaidi katika kuwapa elimu na vifaa ili waweze kufuatilia taarifa na tetesi za magonjwa, maana tetesi pia ni lazima ifuatiliwe. Lakini la pili, tulituma timu ya wataalam kutoka Wizara ya Afya ambao walienda katika maeneo yaliyoathirika kwa kuwa na wagonjwa wengi, na sasa hivi nafurahi kuona kwamba bado ufuatiliaji unafanyika na timu za mikoa na timu za wilaya. Lakini jingine, kama mtaona ndani ya wiki hii tumeanza tena kutoa taarifa kuhusu ugonjwa wa surua ikiwemo dalili na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu.